Yapo maswali mengi mtu anaweza kujiuliza, yakiwemo kama haya magumu zaidi. Je, yawezekana papa akawa mwanamke? Neno papa ni neno la mkopo kutoka katika lugha ya Kilatini, lakini lenye asili ya Kigiriki papasi. Lina maana ya jina ambalo mtoto anamuita baba yake. Kwa mantiki hii, papa lina maana ya baba. Pamoja na hayo, papa ni cheo cha kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani kote. Sasa maajabu ni je, huyu papa wa kike naye aliitwa baba? Jibu ni kama aliwahi kuwepo, basi lazima walimuita baba, kwani ni cheo. Stori na movie vinaandikwa kila siku. Kuwa nami nitakuelezea kiundani. Historia ya kanisa Katoliki iliandikwa na kuhifadhiwa. Ni historia iliyobeba mengi yenye kufurahisha, kusikitisha, kuchekesha, kuogofya, kufundisha na hata kuleta imani kubwa kwa watu wengi, kiasi kwamba mengine yamefichwa na kuwa siri, lakini siku zote siri siyo siri ya watu wawili. Inaaminika mnamo karne ya 9 mwaka wa 849 alikuwepo papa aliyeitwa Joan. Inasemekana kuwa alikuwa mwanamke aliyejifanya mwanaume na kufanya shughuli za kanisa kama papa kwa kanisa Katoliki kwa muda wa miaka 2 bila kujulikana jinsia yake. Historia inaonyesha kuwa kwenye makabrasha ya historia ya kanisa Katoliki huko Vatican kuna siri nyingi. Kuna kila aina ya ushahidi kuwa alipata kuwepo Papa Joan hata katika sanaa za michoro ya Rumi na vitabu mbalimbali. Papa huyu wa kike anaonyeshwa, ingawa kanisa Katoliki linakanusha habari hizi kwamba si za kweli. Wanaoweka wazi siri hii ni Mary Maron ambaye aliwahi kuwa mtawa, yani sister wa kanisa Katoliki, na Donna Cross, mwandishi wa vitabu. Wawili hao wanasema kuwa maandishi yapo mengi yanayothibitisha kuwa ni kweli Yohane aliwahi kuwa papa, tena mwanamke, na maandishi ya kihistoria zaidi ya miaka 500 huko Italia yanazungumzia uwepo wa papa mwanamke aliyejulikana kama Joan Anglicus. Ushahidi mwingine ni katika kazi za sanaa za Rumi. Ukitembea katika nchi ya Italy, jiji la Roma, na kuwauliza wenyeji kuhusu Papa Joan, watakuonesha michoro ya sanaa, maandishi na mashairi ya zamani yenye kumtaja papa huyu Joan. Mshairi nguli wa zamani wa Rumi aliyeitwa Giovanni Boccaccio, ambaye anajulikana sana kwa shairi lake maarufu linaloitwa Decameron, aliandika pia kitabu kinachoitwa The 100 Famous Women. Amini usiamini, katika orodha hiyo ya wanawake aliowaandika, jina namba 51 ni Pope Joan ambaye ni papa wa kike. Ukija hata katika karata za kale za Kirumi, kuna karata zenye maandishi yanayosomeka La Papessa na maana yake ni papa mwanamke. Ukienda katika jiji la Siena, sehemu inayoitwa Duomo, kuna kanisa la kale la Katoliki na ndani kuna sanamu za mapapa 170. Mnamo karne ya 17, Kardinale Baronius wa Vatikani, ambaye alikuwa ni mtunza library wa Vatikani, aliwahi kuandika kuwa katika sanamu za mapapa hao 170, mmoja wao ni Joan ambaye ni papa mwanamke. Maronus aliendelea kuandika kuwa aliyekuwa papa wakati huo alitoa amri kuwa sanamu hiyo ya Papa Joan liharibiwe, lakini hilo halikufanyika. Badala yake sanamu hiyo ikabadilishwa jina. Katika basilika ya Mtakatifu Petro ndani ya kanisa hili kuna michoro 8 ya mwanamke inayomwonyesha akiwa amevaa kofia na mavazi ya kipapa.
Michoro hii maarufu ya zamani ilichorwa na Muitaliano Bernini. Basi ungana nami katika makala itakayofuata, nitakujuza huyu Yohane naye ni nani, alianzia wapi, utoto wake alikuwaje mpaka akawa Yohane anayejulikana kiasi hicho.